Jina langu ni Dr. Heri Tungaraza. Ningependa kuongelea swala la uvaaji wa viatu bila soksi. Ni aina fulani ya fashion ambayo imeanza kujitokeza, na kama kawaida yetu sisi watu wa huku barani la Afrika au Tanzania huwa tunapenda kuiga fashion na vitu vingine. So watu wa Ulaya wanaanzisha na sisi tunafuata. Wakati mwingine vizuri, wakati mwingine vitu vibaya. Kama hili la uvaaji wa viatu bila soksi lina madhara yake. Ingawaje anaweza asiwe madhara ambayo ni makubwa sana ya kuweza kuhatarisha afya za watu wengi. Mara nyingi ni kitu ambacho ni kitu binafsi kinaweza kuleta afya ya miguu yako kuwa mbaya. Kawaida viatu ni sehemu ya fashion kwanza, lakini vile vile inatumika kwa mambo mengi kulinda miguu yetu isipatwe na madhara, vile vile kuhakikisha kwamba tunaweza kumudu kutembea kwa muda mrefu zaidi kadri inavyowezekana kutokana na shughuli zetu. Lakini soksi zinavaliwa na ukiangalia juu zinavaliwa kabla ya viatu, na kwenye historia Wagiriki walianza kuvaa soksi muda mrefu sana. Wakati huo walikuwa wanaita piloi, zikitengenezwa na ngozi za wanyama, baadaye ikaja ikabadilishwa kutengeneza na material tofauti tofauti, mpaka sasa hivi tunaona watu wengine wanatengenezea kutumia sana sana cotton au pamba. Kwa hiyo faida kubwa ya mtu kuvaa soksi kwenye viatu vyake ni kusaidia miguu ile inavyotoa ile jasho, lile jasho liweze kuingia kwenye soksi na kuja kwa juu na kuweza kuyayuka kama hewa. Kwa hiyo ni soksi faida yake kubwa ni hiyo, kuhakikisha kwamba miguu ina sweat, na miguu ina sweat sana. Ukiangalia takribani 0.12 lita zinatengenezwa na miguu kwa siku. Kwa hiyo haya maji au hii jasho ukiliacha liende moja kwa moja kwenye viatu, unaweza kwanza ukasababisha magonjwa ya fungus. Unaweza ukafanya mtu asiwe comfortable akiwa amevaa hivyo viatu, kwa sababu kutakuwa kuna unyevu unyevu, unyevu unyevu, unaweza ukafanya ngozi yako ikawa inasuguana pamoja na viatu, kufanya usiwe comfortable. Kwa hiyo soksi zinasaidia sana sana kwenye sehemu za joto kama zetu hii, kwa miguu ambayo inatoka sana na jasho, kuhakikisha kwamba lile jasho linavutika kwenye soksi na baadaye kuja huku kuyeyuka na kusaidia kuhakikisha kwamba hali ya hewa kwenye viatu vyako ni nzuri na sio wa joto kiasi hicho. Lakini hata kwa wale ambao wanaishi kwenye sehemu za baridi, kuna kitu kinaitwa frostbite. Baridi sana linaweza likakupiga mpaka viatu, I mean sehemu za miguu zikafa kwa sababu ya baridi. Lakini ukivaa soksi, lile baridi la nje linaweza likazuiliwa au likapunguzwa ili kuzuia hiyo frostbite. Lakini of course socks kama viatu zinavaliwa kwa sababu ya fashion. Unavaa kwenda kazini, wana michezo wanavaa sana sana nyeupe. Kwa hiyo na vile vile inakufanya uwe comfortable, inategemea na kiatu gani unavaa. Lakini soksi ikiwepo kati ya ngozi yako ya mguu pamoja na kiatu unakuwa comfortable zaidi au ukilinganisha na kutovaa kabisa. Lakini pia ni muhimu kujua hata kama umenunua soksi na ukavaa, ni muhimu ukajua kiatu gani cha kuvaa. Lazima tuchague, tusiangalie tu muonekano, lakini kiatu ambacho kinaruhusu hewa kutoka vizuri. Na siku hizi viatu vinatengenezwa kuweza kuruhusu hewa itoke vizuri badala ya kuibana ndani. Kwa hiyo unaweza kuwa umevaa soksi nzuri zinakusaidia, lakini viatu vyako sio vile ambavyo vinaruhusu joto au joto kuweza kutoka na kupumua. Nitumie neno kupumua, bado utakuwa hujafikia mbali. Na vile vile kutakuwa kuna lazima ukiwa hata una soksi vizuri nzuri, lazima kuwa kuna usafi wa binafsi, kwamba kabla hujavaa viatu vyako na soksi zako unakausha vizuri miguu yako, sana sana katikati ya vidole vyako, kisha hakuna unyevunyevu wowote huko huko ndani, na baadaye hapo ndio uvae hizo soksi zako. Na vile vile jitahidi soksi pea moja iwe ni soksi ya kuvaa kwa siku hiyo tu, usirudie tena kesho. Na hata viatu kama unaweza, uwe na viatu ambavyo unaweza kubadilisha siku baada ya siku, kwa sababu ukikaa siku nzima una viatu vya aina moja, ina maana kuna jasho lile linaweza likabaki kidogo kwenye viatu. Kwa hiyo unaviacha kwa ile siku vipumue mpaka siku ya ile nyingine, usivivae tena.
Na kadri unavyoweza viweke viatu kwenye sehemu ambayo iko wazi, ili vyenyewe hata kama umevivua vinaendelea kupumua, ili kutoa harufu mbaya, kuhakikisha kwamba vinakauka, ili utakapokuja kuvaa siku nyingine vimekauka kabisa, na kuhakikisha kwamba haupati hayo magonjwa ambayo tunaongelea. Na kama nilivyosema, fungus sana sana ni tatizo kubwa sana, kwa sababu fungus wanapenda unyevunyevu. Wanapenda unyevunyevu. Kwa hiyo mtu ambaye avae soksi inakuwa rahisi ule unyevunyevu kutengenezeka kule ndani, na mtu ambaye anavaa viatu kama nilivyosema awali ambavyo havipumui, unyevunyevu unakuwa hata zaidi. Na mazingira yetu tunaoishi, ujihakikishe kwamba unajitahidi kadri unavyoweza kuhakikisha kwamba miguu yako iko kwenye sehemu ambayo ya wazi zaidi, ambapo kuna hewa ya kutosha, ili hizo socks ambazo ulizozivaa ziweze kusaidia usitengeneze jasho sana kwenye miguu. Kwa hiyo umuhimu wa soksi bado ni mkubwa sana, upo. Kwa wale ambao wanataka kuiga kutovaa soksi, ni vizuri wakaendelea kuwa makini na kujitayarisha na madhara ya ambayo inaweza kupatikana kwa kutovaa soksi kama hayo ya kupata maambukizi kama ya fungus, na hata wakati mwingine kuharibu ngozi, kwa sababu wakati huo ngozi itakuwa inaendana au itakuwa inasuguana na viatu moja kwa moja. Na of course kuna wengine ngozi yao huwa inaweza ka react na materials za vile viatu, lakini akivaa socks labda inaweza kusaidia hizo allergies zisitokee, kwa kutoa itakuwa imewalinda. Asanteni sana.